Ambao ndiko utakuwa umefika ukomo wa kipindi cha miaka 5 kwa huu mpango wa pili ambao tumeanza kutekeleza tangu 2016 na 17. Nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri wa Fedha na timu yake kwa kutuletea mapendekezo haya. Na wewe umesema sasa hivi vizuri sana, huu ni mwendelezo katika utekelezaji wa mpango wa pili wa maendeleo ya taifa ambao tumeingia sasa huu mwaka wa 4. Ni kweli lazima tu take stock, na ndio maana serikali inakuja hapa na mapendekezo haya. Sisi kama wadau, kama sehemu ya uongozi wa taifa hili ambao tumeaminiwa na Watanzania kuwemo katika nyumba yao hii, tuweze kuona namna ya kuboresha, kuishauri serikali, ndiyo kazi yetu. Niwashukuru sana waheshimiwa wabunge waliotangulia katika kuchangia. Tuisaidie serikali, maana mimi nikilalamika, nikishamaliza kulalamika, kwani itakuwa imesaidia? Tusaidie kuonyesha njia. Mimi nadhani tukienda hivyo. Naipongeza sana serikali ya awamu ya 5 kwa haya makubwa inayoyafanya sasa. Unaweza usione muunganiko wa moja kwa moja kwa maendeleo ya mwananchi mmoja moja kwa bwawa la Nyerere la kufua umeme, SGR inayojengwa, hata ndege hizi zinanunuliwa. Lakini nawaambieni, miradi hii itakapokamilika, swala tunalosema la tija, ufanisi kwenye viwanda vyetu, umeme, umeme, umeme ndio kichocheo kikubwa sana. Lakini pia reli hii ambayo nitaisemea sasa hivi, reli ya kati, ndio kiini, ni injini ya ukuaji wa uchumi kwa mataifa yote. Na ndege hizi, utalii wa Tanzania, Mwenyezi Mungu ametujalia kitu ambacho lazima tuendelee kukinufaika, tunufaike nacho sasa na kesho na kesho kutwa. Pesa hiyo ndio inaenda kusaidia kuboresha huduma za jamii kama afya, maji, yote haya ambayo tunaongelea kwa faida ya Watanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, sitaki kuchukua muda mwingi kwa hilo, lakini sisi kazi yetu tuishauri serikali katika maeneo ambayo tunadhani tunaweza tukafanya vizuri zaidi. Nianze na hili la kilimo, limesema vizuri sana kwenye taarifa ya waziri aliyowasilisha kwenye, niseme Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi pia ni mjumbe wa kamati ya bajeti, tumeyasema sana, lakini nashukuru taarifa ya kamati ya bajeti. Waheshimiwa wabunge, isomeni, lakini tumeongea sana na serikali kwenye kamati kusaidia haya mawazo, na sisi tunakubaliana na wengi mnaosema kwenye kilimo, kwenye uvuvi, kwenye mifugo, huko tukiweza kuboresha hayo, maana ndio sekta ambazo ukinyanyua hizo ndio zinaunganisha na zinachochea ukuaji wa sekta nyingine. Tukifanya vizuri kwenye kilimo, na mimi nasema Mheshimiwa Mwenyekiti, kilimo cha Tanzania kama tutafanikiwa kikue kwa kasi 6% na tukawa persistent kwa kipindi kirefu, miaka 10, 20, utaona mchango wake kwa pato la taifa utakuwa mkubwa sana, na ndio itabeba wananchi wengi kuwaondoa katika lindi la umaskini. Mipango ndio hii. Mimi naomba sana katika vipaumbele vya mwaka kesho tuweke intervention kubwa, tupeleke kwenye kilimo pia, kwenye mifugo, kwenye uvuvi, ionekane kwenye budget yetu kwenye sekta hizo kupitia mpango huu. Mheshimiwa Mwenyekiti, naelewa serikali, maana tunamaliza mpango huu wa pili mwakani, ndio tutakuwa bunge litakuwa linakaribia kuvunjwa, lakini Tanzania ipo, itaendelea kuwepo, wananchi wa Tanzania watakuwepo, na serikali itaendelea kuwepo, na bunge litaendelea kuwepo. Kwa hiyo watakao rejea, tunataka tuje tuone angalau ifanyike tathmini ya kipindi, tuone mpango wa pili wa miaka 5 ambao tulikuwa tumemaliza kutekeleza kipindi hiyo. Tunapoenda kwenye mpango Wa tatu wa maendeleo ya taifa letu, tuone ni nini ambacho tumefanikiwa sana, nini maeneo gani hatukufanikiwa sana, nini kifanyike ili tunapoenda kwenye mpango huo wa tatu na wa mwisho tuwe kweli confident. Mimi naipongeza sana serikali hata katika hatua hii, kwa sababu kupanga, mwalimu alikuwa anatukumbusha kupanga ni kuchagua. Tungelikuwa na rasilimali nyingi ambao unaweza kutekeleza yote kwa wakati mmoja, tungeweza kufanya hivyo, lakini hatuna. Lazima kile kidogo ambacho tumekubaliana kukifanya tukifanye kwa ufanisi. Na ndio maana mimi nasema naelewa baadhi yetu tungelipenda tuone mambo tunasema haya ni mengi mno tuliyowabeba, lakini utafanyaje? Tanzania nchi ni kubwa, tuna wananchi milioni karibu 50 na milioni 55. Lazima uende hivyo, unaumia hapa kidogo, lakini huko mbele wengine panaenda vizuri. Ukifanya stock nzima unasema Tanzania inasonga mbele. Waheshimiwa wabunge, kwa upande wa reli, mimi concern yangu iko kwenye taarifa ya budget, kama ripoti ya taarifa ya budget, kamati ya budget. Tunafanya vizuri, tumetumia pesa ya ndani, jasho la Watanzania kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro. Heshima kubwa kwa nchi hii, heshima. Tujivune Watanzania, pesa ya ndani. Tumekopa kutoka Morogoro kuja Makutupora, ndio, lakini ni mkopo wetu wa Watanzania. Na tunajiandaa sasa tutafute pesa ingine kutoka Makutupora kwenda Tabora, kwenda Isaka, kwenda Mwanza, na baadaye kwenda Tabora, kwenda Kigoma, Uvinza, Msongati. Tutatoka Kaliua, Mpanda, twende mpaka Karema. Ndio mipango yetu hii. Karema, kwenye Lake Tanganyika tuna mipango, tunaiona Tanzania na majirani. Sasa mimi concern yetu, na ndio imo kwenye taarifa, ni kwamba tunachukua mikopo hii, bahati mbaya ni ya muda mfupi, masharti yake. Ingelipendeza kama tungelishambulia reli hii, ujenzi wa reli hii kwa wakati mmoja, kwa sababu tunajua pesa hizi kwa kupata mkopo wa muda mrefu itakuwa ni ngumu sana, lakini tukiweza vipande hivi tukavishambulia kwa wakati mmoja, tutakuwa tumekamilisha ujenzi wa reli hii na matawi yake muhimu haraka sana, na ndio tutaona faida. Ndio ushauri wetu huo kwa serikali. Naelewa misaada imepungua sana, mikopo ya masharti nafuu imepungua sana. Eneo ambalo tunaweza tukapiga hodi na nadhani tumekaa vizuri ni kwenye export credits, iwe ni ya Waingereza, ya Wafaransa, ya Wajerumani. Angalau ukipata mkopo ule mpaka miaka 21, window hiyo ipo. Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Mwenyekiti, naiomba serikali tuangalie option hizo, tutafanya vizuri. Na kwenye reli, mimi nasema reli hii tuikamilishe. Naomba sana serikali reli hii ya kati tuikamilishe, na ningelipenda sana mimi ndoto alionayo Rais Magufuli aikamilishe reli hii wakati wa uongozi wake. Ni heshima kubwa. La mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna miradi mikubwa. Kwanza nipongeze kazi nzuri ya Dar es Salaam Bandari Port, gati 1 mpaka namba 7, ile kazi inaenda vizuri. Tunapanua lango pale kuingilia, kazi nzuri. Mtwara inaenda vizuri sana. It's a natural port. Mtwara is a deep sea port. Nashukuru sana magati yale yanaongezwa. Tanga ya sasa na sawa, tunawekeza kwenda toka mita depth ya mita 4 kwenda 15, lakini Mwambani ndio kwenyewe. Tanga Mwambani ndio kwenyewe. Tuangalie huko. Lakini mimi narudia, Mheshimiwa Mwenyekiti, kama kwa Bagamoyo tumeona mwekezaji huyo hafai, Haimaanishi kwamba mradi wa bandari ya Bagamoyo haufai, hapana. Tutafute mwekezaji mwingine ambaye ataendana na matakwa yetu ili bandari ya Bagamoyo ijengwe. Ndio matumaini ya taifa hili. Dar es Salaam pamoja na maboresho yanayoendelea, hatutaweza kupata meli zile kubwa za tani kuanzia 50,000, 600, yale yanaitwa nini, Post Panama, yale hayawezi kuingia kwenye lango la Dar es Salaam. Mwisho, naomba Liganga na Mchuchuma tukamilishe mazungumzo. Kama imeshindikana na mwekezaji huyo, tutafute mwingine, lakini hii taarifa hii kila mwaka tunarudi nayo mpaka tunataka kumaliza miaka 5. Mheshimiwa Mwenyekiti, najua muda wangu ndio huo, lakini mimi naipongeza sana serikali. Mheshimiwa Waziri wa Fedha na timu yako, hongereni sana, twaunge mkono. Najua changamoto ni mapato, tuwasaidie. Ni maeneo yapi tunadhani tunaweza tukaongeza, tu augment mapato ya serikali ya ndani, hasa mapato ya ndani ya kodi na sio ya kodi. Mnaona tangu tuanze matumizi ya ufanisi ya electronic, mapato yanaongezeka ya kodi, lakini pia na yasiyo ya kodi. Mimi nadhani nikisimamia vizuri tutaweza kupanda kutoka kwenye trilioni 1.2 ambayo tumegota kidogo sasa, na tukaweza kuongeza mapato yetu. Tuangalie maeneo mengine, ameyasema vizuri Mheshimiwa Masudi. Bahari ya Hindi tutumie, blue economy ya Tanzania hiyo hiyo tuichukue vizuri, tufanye mambo makubwa. Mimi inawezekana. Mheshimiwa Mwenyekiti, umenipa heshima, umenivumilia, na mimi mchango wangu ni huo. Tuhimize tufanye maamuzi ya haraka katika maeneo ya vipaumbele ambayo tumejiwekea sisi wenyewe. Nakushukuru sana, ubarikiwe sana.
Hivi umesikia kuhusiana na ofa kutoka Don Technologies Limited? Kama bado, acha nikuambie, msimu huu sasa wanatoa ofa maalum kwa wanachuo wote nchi nzima. Ukifika katika maduka ya Don Technologies utajipatia laptop, desktop, printer, photocopy machine, CCTV camera na vifaa vyote vya kompyuta. Na hivi sasa kwa shilingi 200,000 tu unajipatia laptop safi kabisa yenye warranty. Njoo sasa katika maduka yetu ya Don Technologies Limited ujipatie vifaa vyote hivyo kwa gharama nafuu kabisa. Tunapatikana Dar es Salaam Kariakoo, mtaa wa Uhuru, Dodoma jengo la CCT CRDB Chamwino, ghorofa ya 3, Songea mtaa wa Serengeti karibu na NBC. Kwa mawasiliano zaidi piga simu 0657 199181 au 0767 154615 na 0658 530824. Na vifaa vyetu vyote vina waranti. Achana na kununua vitu vya kuungaunga. Njoo sasa Don Technologies Limited.